Siwezi nikampa mtu all the credit nikasema kwamba, oh, mtu fulani, that's the reason. No. Ni maamuzi one, na pia motherhood imechangia in the sense that when I became Mama J, nikaamua ku pour into myself. Mimi nilikuwa na ule uchaga wa extra wa ndani kabisa, yani hata nikipata hela, yani nasema hii nitaenda nitaekeza kwenye biashara moja mbili tatu, yani siendi spa, unajua sifanyi facials, and yani I was just mpaka najiona kama yani I was rough na mimi mwenyewe I wasn't a good friend to myself.
You didn't invest in yourself, yeah.
Kwa hiyo yani after becoming a mother nikajiambia kwamba vile vitu ambavyo napour into myself ndo nitapour ndani ya mwanangu.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni kama mwanangu ni empty kikombe, sio empty but ni kama kikombe or jug or whatever. Kwa hiyo mimi ndio natakiwa ni mimine na mimina nini kinatoka ndani nachomimina. So it needs to be love. Kwa hiyo kama ni love lazima nijipende kwanza ili niweze kupour love kwake.
True.
Kama ni furaha, lazima nipour furaha ndani yangu ili nipour furaha ndani yake.
Furaha.
Ni amani, lazima niwe na amani ili ni umeelewa.
Yeah.
So hicho kitu kilinibadilisha sana perspective yangu ya maisha. Lakini pia yeah, you get a man who treats you good and you just feel like, okay, I'm safe. Unajua niko
So is it safe to say kwamba maybe mubaba wako wa sasa hivi ndo mwanaume ambaye at least ameleta that out of yourself, like peace and love?
Peace.
Because before you already said you were a dog, like you were a big dog, like hey yo.
Big dog. It's a big dog.
But right now, yeah, amebadilika.
I still kind of am big dog when I gotta be, lakini nawashauri tu wanawake wenzangu mnaonisikiliza,
Oh, yeah.
Ehe.
suffering love is not love. Tumeuziwa sana au we've been sold the concept of suffering love, yani kwamba tuvumiliane tutafanya sijui nini. Kuvumiliana is good, sisemi kwamba msivumiliane.
Yeah.
I'm just saying huyo mtu anakujali, anakukumbuka. Akitoka labda ametoka ameenda kazini au ameenda kwenye mishe zake, does he remember to call you mke wangu, kama mmeoana? Only kama mmeoana, kama hajakuoa asikuite mke wangu,
Delete ujinga.
Hakuna kuita mke wangu.
babe.
Na nilikuwa nakuja kwenye hiyo topic.
Yes,
Hiyo ni topic nyingine.
Kwa delete jinga.
Hiyo delete ujinga.
yani delete. So anakupigia maybe, "Babe, how is your day? How are you?" Unajua, au anakuletea hata kiepo au hata maji au whatever it is, hata kama ni ana hela kiasi hicho, it doesn't have to be a Gucci bag, lakini anakutreat vipi? Kwa sababu wanaume wanatakiwa, na kama wanaume wanatakiwa kututreat na love na care, na kama hakutreat wewe hivyo, kuna mtu anamtreat hivyo.
Okay.
Believe me, men gravitate towards responsibility, kwa sababu wanaume wameumbwa ku take responsibility.
True. To chase and tafuta.
Yes, you have to chase, and if he's not chasing you kama mwanamke wake ambaye ni wa ndoa or we ni girlfriend or whatever, kuna mtu anachesiwa, my friend.
Oh yeah.